Kwa jina naitwa Dr. Stella Rwezaura, ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu na mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na tunashughulika na magonjwa yote yanayohusu damu, aidha upungufu wa damu, wingi wa damu, watu wanaotoka damu isivyo kawaida, na magonjwa kama saratani za damu na magonjwa mengine ya kuzaliwa ambayo yanahusiana na damu. Katika magonjwa ya kuzaliwa ambayo yanahusiana na damu, tunadili na ugonjwa unaoitwa Haemofilia, ambao ni ugonjwa unaotokana na damu kushindwa kuganda. Kwa hiyo mtu huyu anazaliwa na ukosefu wa chembechembe za protein ambazo huwa zinasaidia damu kuganda pale mtu anapopata jeraha au inapotokea kwamba mtu damu inahitaji kuganda. Kwa hiyo wagonjwa wa Haemofilia wanazaliwa hawana kabisa hizo chembechembe za damu za kugandisha damu zinazoitwa factor na namba 8 na namba 9, au hata akiwa nazo anakuwa na kiwango kidogo sana ambacho akimsaidii pale anapohitaji au anapopata jeraha damu kuweza kuganda. Haemofilia zipo za aina kubwa mbili, kuna Haemofilia A na Haemofilia B. Haemofilia A mtu anakuwa anazaliwa na upungufu wa factor namba 8 inayohusika katika mtiririko wa damu kuganda, na Haemofilia B anazaliwa ana upungufu wa factor namba 9. Hizo zote zinasaidia katika mtiririko wa damu kuganda. Kuna factor namba 1 mpaka namba 12 au 13. Kwa hiyo zinaenda kwa mtiririko ambazo zinasaidia mtu damu iweze kuganda. Kwa kawaida mtu anapopata jeraha, kitu cha kwanza mshipa wa damu huwa unasinyaa. Mshipa wa damu unasinyaa kujaribu kupunguza ile flow ya damu inayotiririka kuelekea kwenye sehemu ya jeraha. Na baada ya mshipa wa damu kusinyaa, una stimulate baadhi ya vimeng'enyo ndani ya mwili vinavyosababisha zile chembe sahani zije kwa wingi katika sehemu ile ya jeraha. Zile chembe sahani huwa zinajirundika sehemu ya jeraha na kujaribu kupunguza au kuziba lile jeraha liache kutoa damu. Lakini chembe sahani peke yake hazitoshi. Kwa hiyo mwili huwa una stimulate cascade au mtiririko wa hizo factors ili kuweza kuja kusupport pale chembe sahani zilipo, kuwezesha damu kuweza kuganda. Na mtu kama ana upungufu wa factor namba 8 au 9, huwa kunakuwa na shida wa mtiririko mzima wa ile cascade ya mtu kumsaidia damu kuweza kuganda. Kwa hiyo mtu anaweza akapata jeraha, mshipa wa damu ukasinyaa, ikapunguza flow kidogo, chembe sahani zikaja pale zikaziba kidogo, lakini chembe sahani zile zinakuwa ni kama vile bomba likipasuka, maji yakawa yanatiririka. Chembe sahani zinakuja kama vile mchanga. Ukichukua mchanga ukaziba bomba ambalo linatoa maji, itapunguza flow tu ya maji kutiririka au kumwagika, lakini haiwezi kuzuia kabisa. Kwa hiyo unahitaji kitu kama simenti kuja kuchanganya na ule mchanga kuziba kabisa ile eneo liache maji kutiririka. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea kwa mgonjwa wa Haemofilia, kwamba amepata jeraha, damu inatiririka na chembe sahani zinakuja zinaziba pale kama mchanga, lakini kwa sababu ana factors ambazo ni kama simenti za kuja kuziba kabisa pale, mtu huyu damu inaweza ikapungua kidogo kutiririka, lakini baadaye ikaanza kuvuja kwa wingi, na usipowahi matibabu anaweza akapoteza maisha au akapata matatizo ambayo ni makubwa zaidi. Dalili za ugonjwa wa Haemofilia ni nyingi na mara nyingi hujitokeza tangia mtoto akiwa mdogo. Na nimesema kwamba kuna aina mbili za Haemofilia, lakini pia kuna tunaweza kusema kuna group au classification za Haemofilia. Kuna Haemofilia ambayo ni kali sana au severe Haemofilia. Kuna Haemofilia ambayo ni moderate au Haemofilia ya kati, na Haemofilia ambayo ni mild. Na hii inatokana na kiwango cha factors za kugandisha damu ambazo, yani ni kiasi gani cha factor huyu mtu anazo. Kwa hiyo kwa kawaida factors mwilini zinatakiwa ziwe 50% mpaka 150%. Lakini wagonjwa wa Haemofilia wanakuwaga na asilimia chini ya 40. Kwa hiyo mwenye factor ambayo ni kati ya 5, 5% mpaka 40, tunaita kwamba ana mild Haemofilia. Na kwa kawaida hawa wagonjwa huwa wa bleed mpaka amepata jeraha au amefanyiwa upasuaji au ameng'olewa jino, ndio utaona kwamba anatoka damu kwa wingi, au amejifungua kama kwa upande wa kina mama, atatoka damu kwa wingi na itapelekea huyu mgonjwa kuhitaji msaada, labda kuongezewa damu na nini.
Lakini wale wenye moderate hemophilia wana 5% mpaka 1, 1% mpaka 5%. Na hawa pia huwa sio rahisi kubleed bila kupata jeraha au kufanyiwa upasuaji. Mara moja moja wanaweza wakableed hata bila kupata jeraha lolote. Lakini wale wenye severe hemophilia wana chini ya 1% ya hizo factor wanazohitaji kugandisha damu. Kwa hiyo hawa hawahitaji kuumia wala kupata jeraha au kufanyiwa upasuaji, wana bleed tu. Anaweza kuwa anatembea au anajinyosha, amelala, akaamka asubuhi amevimba goti au amevimba kiwiko au anatoka damu kwenye fizi au anatoka damu puani, kwa sababu wana asilimia chini ya 1, wana bleed tu hata bila kuumia au bila kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kwa dalili za ugonjwa wa hemophilia ni kwamba pale anapozaliwa tu mtoto, kama amezaliwa kwa njia ya kawaida, anaweza akazaliwa na amepata uvimbe kichwani, anakuwa na kama nundu kichwani, ni kwa sababu ya zile pilika zinazotokea wakati wa kujifungua, ana bleed ndani ya kichwa. Kwa hiyo anaweza akableed kwenye ngozi ya kichwa akazaliwa tayari. Kwa hiyo tangia anapozaliwa tu utaona zile dalili. Watakapokata kitovu kinaweza kikatoa damu kwa muda mrefu bila kukata. Kwa hiyo hata mama anaweza akashtuka pale mwanzoni mtoto anapozaliwa, wanapokata kitovu damu inatoka kwa muda mrefu. Na anapoendelea kukua, anapoanza kutambaa, anapotambaa ni tofauti na watoto wengine, ni kwamba atakuwa anapata majeraha. Kutambaa mtoto hatakiwi kuumia au kubleed. Lakini huyo hemophilia ataanza kuvimba magoti, ataanza kuvilia damu kwenye mikono, kwenye magoti, tofauti na watoto wengine. Na meno yanapoanza kuota, pale jino linapochomoza, jino linapokuwa linachomoza kwenye fizi, anaweza akableed sana mpaka akahitaji kupelekwa hospitali. Tofauti na watoto wengine, anapoota jino hata uwezi kujua kimetokea nini, utashtukia tu jino lipo. Lakini watoto wa hemophilia wanaonyesha dalili hizo. Na wale wenye severe hemophilia anapoendelea kukua, utaanza kuona anavimba magoti, anavimba zile ankle, anavimba viwiko, ni kwa sababu ana bleed ndani ya joint. Na kinachotokea kwenye hao wanao bleed kwenye joints, usipomwahi kupata matibabu ambayo ni factors au kumfanyia mazoezi tiba, physiotherapy, anaweza akapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo ni hatari sana wanapobleed kwenye joints au kwenye nyama, ndani ya nyama, au anapochoma sindano, labda kwa watoto wale wanaochoma sindano za chanjo kwenye mapaja au kwenye tako, anapochomwa anavimba sana, tofauti na watu wengine. Atavimba sana mpaka atahitaji labda kwenda hospitali, kwa sababu atakuwa na bleed ndani kwa ndani. Kwa hiyo dalili zinaonekana tangia akiwa mtoto, na kwa sababu hemophilia ni ugonjwa wa kurithi unaotokana na mabadiliko yasiyo ya kawaida kwenye vinasaba, huyu mtu wa hemophilia huwa anaendelea na hizo dalili maisha yake yote. Kwa kawaida hemophilia haiponi lakini unaweza ukaishi nayo kwa kutumia hizo factors ambazo anazikosa akawa anachoma kama dawa. Na unapompatia hizo factors unasaidia ugandaji, damu inaganda kipindi kile anapokuwa ametokwa damu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba watu wenye hemophilia au mtu yeyote mwenye historia ya kuwa anatokwa damu bila sababu maalum, au hata anapopata ajali au anapofanyiwa upasuaji anatoka damu kwa muda mrefu, ni vizuri sana wakawa wanaenda hospitali kila anapohitaji huduma ya upasuaji au hata kufanyiwa suna circumcision, asifanyiwe nyumbani. Ni vizuri akaenda hospitali na madaktari na wahudumu wa afya akawa wanajua kwamba huyu ana tatizo la hemophilia ili waweze kumhudumia inavyotakiwa. Na kitu kingine kwa hao wagonjwa wa hemophilia ni kwamba hizo dawa kwa sasa hivi hatuna, tuseme kwa nchi za Afrika hatutengenezi hizo dawa na hazipatikani kirahisi. Kwa nchi za Afrika karibu zote tunapata hizo dawa kutoka kama donation kutoka kwa shirika la dunia la hemophilia. Kwa hiyo tunapata hizo dawa kama donation na zinatusaidia kuwahudumia wagonjwa wa hemophilia. Japokuwa sasa hivi tunaanza mchakato wa nchi mbalimbali kujaribu kuangalia uwezekano wa kuanza kuzinunua au ikiwezekana kuzitengeneza nchini, ambayo itasaidia kupunguza gharama na shortage, kwa sababu hizi za kutegemea donation huwa zinakuwepo kwa muda mfupi, zinaisha, unasubiri tena mpaka upate msaada tena. Kwa hiyo kipindi kile ambacho wagonjwa wanakuwa hawana hizo factors wanahangaika sana, na inabidi sometimes kutumia mazao ya damu kama FFP. Tunachukua damu ile ya kawaida inatenganishwa chembechembe nyekundu na ile inayobaki ya majimaji Inakuwaga na factors za kutosha, kwa hiyo tunawapatia zile, lakini kuna riski ya kusambaza magonjwa yanayotokana na mazao ya damu au complications zingine zinazotokana na kuongezewa damu mara kwa mara.
Takwimu Tanzania.
Kwa kawaida huu ugonjwa wa hemophilia kidunia inajulikana kwamba katika watu 5,000 mpaka 10,000 mmoja anakuwa na hemophilia. Kwa hiyo kwa Tanzania ambayo tunafikiria tuna population ya watu milioni 60, tunategemea kuwa na wagonjwa 6,000 mpaka 12,000 wenye tatizo la hemophilia, na especially hemophilia A kwa sababu ndio common kuliko hemophilia B. Kwa hiyo na kwa sasa hivi kwa Tanzania wagonjwa ambao tayari tumeshawagundua kwamba wana hemophilia ni 167. Kwa hiyo can imagine kwamba katika wagonjwa 6,000 au 12,000 tunawafahamu ni wagonjwa 167. Bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya kuweza kuwasaidia kuwagundua wagonjwa wao wako wapi, kwa sababu wapo Tanzania hii, wako vijijini huko, wanatokwa damu, wengine wanapoteza maisha, lakini kwa sababu hawanapata access ya kufanya vipimo na kujulikana wana shida gani, watakuwepo wanahangaika. Na hii ni kwa dunia nzima kwamba 97% ya watu wenye hemophilia duniani kote hawajijui kama wana hemophilia. Ni 3% tu ya wagonjwa wenye hemophilia kwa nchi zote duniani wanaojitambua. Kwa hiyo huwa ni jitihada za wahudumu wa afya ni kufanya jitihada zisizo za kawaida kuhakikisha kwamba hawa wagonjwa wanagundulika wako wapi na wanaweza kupata huduma inayostahili kwa wakati. Kwa sasa hivi duniani kunafanyika tafiti mbalimbali za kuangalia uwezo wa kuanza kutibu ugonjwa wa hemophilia, na research mbalimbali zinafanyika kuhusu kufanya gene therapy ambayo ni tiba ni tiba ya vinasaba, kwa sababu ugonjwa unatokana na mabadiliko yasiyo ya kawaida ya vinasaba. Kwa hiyo bado wanaendelea na tafiti na baadhi ya wagonjwa wameshafanyiwa hizo tiba ambayo imeleta mafanikio kwamba anafanyiwa gene therapy, anabadilishiwa vinasaba na vinamsaidia kuweza kuanza kuzalisha hizo factor na akaweza akaishi maisha ya kawaida. Kwa hapa Tanzania tuna cases za hemophilia, ugonjwa upo na tuna wagonjwa ambao tunawahudumia hapa katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na kutokana na challenge tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi ni kwamba uelewa wa ugonjwa wa hemophilia bado uko chini. Sio kwa wananchi tu, lakini hata kwa wagonjwa wenyewe, familia zao, hata watoa huduma za afya. Kwa sababu ugonjwa zamani ulikuwa unajulikana kwamba ni rare disease, ni ugonjwa ambao ni hauonekani mara kwa mara. Wengine walikuwa wanafikiri labda ni ugonjwa wa wazungu wa Malkia, lakini ugonjwa upo nchi zote na unashambulia, una affect wagonjwa kutoka nchi zote, makabila yote, hali zozote za kiuchumi inampata mtu yoyote, na inatokea tu ni vinasaba vinabadilika na mtu anapata huo ugonjwa. 70% ya hao wagonjwa huwa wanarithi kutoka kwa wazazi wao, lakini 30% ya hao wagonjwa wanapata tu hata bila kurithi. Ni kwamba matokeo ya mabadiliko ya vinasaba yanatokea mabadiliko yasiyo ya kawaida kwenye vinasaba na mtu anakuwa amepata huo ugonjwa wa hemophilia. Na hao wanaorithi mara nyingi unakuta hemophilia inabebwa kwenye vinasaba ambavyo viko kwenye X chromosome. Tunajua kwamba mwanamke anakuwa na X mbili na mwanamume anakuwa na X na Y. Kwa hiyo mara nyingi wanawake anakuwa ni carrier na X moja inakuwa imebeba vinasaba vya hemophilia. Kwa hiyo anapokutana na mtu ambaye ana hemophilia mwanaume wakaoana, ni kwamba watapata watoto ambao wa kike watakuwa carrier kama mama zao, wa kiume wengine watakuwa kawaida ambao watachukua X chromosome ambayo ni nzuri kutoka kwa mama, lakini wa kiume ambao watachukua X chromosome ambayo ina mabadiliko ya vinasaba kutoka kwa mama watakuwa na ugonjwa wa hemophilia. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba ugonjwa wa hemophilia unawapata zaidi wanaume kuliko wanawake, ni kwa sababu wenyewe akipata X chromosome ambayo ina vinasaba vya hemophilia, obviously atakuwa na hemophilia. Lakini wa kike hata kama akirithi X chromosome yenye vinasaba vya hemophilia kutoka kwa mama, ile X chromosome ambayo ni normal itamsaidia kubalance na atakuwa ni carrier. Na mgonjwa wa hemophilia mwanaume atakuwa na huo ugonjwa wa hemophilia, ataweza kupata familia, lakini Katika watoto wake wote wa kike watakuwa ni carrier wa hemophilia, na watoto wake wa kiume kwa sababu wanapata Y kutoka kwa baba, wale watakuwa salama unless kama mama naye ana ugonjwa wa hemophilia. Lakini ndio kwa jinsi hemophilia inavyopatikana kwa kurithi au kwa mabadiliko ya vinasaba yasiyo kawaida yanayotokea katika mwili wa mtu. Kwa Tanzania kama nilivyosema kwamba bado tuna challenge ya uelewa ambao ni mdogo, watu hawajafahamu uelewa, lakini pia tuna challenge ya upatikanaji wa hizo dawa ambazo mpaka kwa sasa hivi tunahitaji, bado tunategemea huo msaada wa donation kutoka kwa shirika la hemophilia la dunia, World Federation of Hemophilia. Lakini pia tuna challenge ya vipimo havipatikani katika hospitali zote au havipatikani katika hospitali zetu za wilaya na mikoa. Kwa hiyo challenge inayotokea ni kwamba mgonjwa anapopata shida ya kubleed katika hospitali za huko vijijini watampa rufaa ya kuja kutibiwa. Kwa hapa Tanzania ni hospitali ya Muhimbili na baadhi ya hospitali mbili za private hapa Dar es Salaam ambazo zinaweza confirm mtu kama ana ugonjwa wa hemophilia, kwa sababu na confirm kwa kupima kiasi au kiwango cha factors mtu alichokuwa nazo, either factor 8 au factor 9, na kuangalia kama iko chini ya 40% unajua kwamba huyo mgonjwa ana hemophilia. Hivyo vipimo vinapatikana Muhimbili na hospitali mbili za private, lakini unakuta kwamba hospitali zote hata za rufaa za kanda hazina uwezo wa kufanya hivyo vipimo. Kwa hiyo inapelekea wagonjwa waweze kuwa wanapewa rufaa kusafiri kutoka huko waliko kuja Muhimbili kwa ajili ya kufuata vipimo na matibabu ya ugonjwa wa hemophilia. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo na tukafikiria kwamba itakuwa ni muhimu sasa kuangalia kama tunaweza tukapata funds au tunaweza tukaanzisha mradi ambao unaweza ukasaidia upatikanaji wa haraka na karibu wa huduma za haya magonjwa ya damu, especially hemophilia na sickle cell, kwa sababu zinaendana, yote ni magonjwa ya kurithi na yote yanasababishwa na mabadiliko ya kutokuwa na vinasaba. Kwa hiyo tulishirikiana na wenzetu wa Kenya, tukaomba funds kwa shirika la Novo Nordisk Hemophilia Foundation na Novo Nordisk Foundation, na bahati nzuri tukaweza kupata hizo funds kwa ajili ya kuendesha huo mradi. Huo mradi nia yake ni kuharakisha upatikanaji wa huduma za magonjwa ya damu Tanzania na Kenya, na tarehe 18 mwezi wa Novemba mwaka jana tuliweza kuzindua huo mradi hapa Tanzania katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ni mradi wa miaka 3 ambao utakuwa una host au mwenyeji wake ni hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini nia ya huu mradi ni kusaidia Tanzania nzima kuhakikisha kwamba hospitali zote at least za kanda za rufaa zinaweza kuwa na vipimo. Kwa hiyo mradi utasaidia kuhakikisha kwamba hizo hospitali zinapata hizo mashine za kufanya hivyo vipimo, kuweza kuwasaidia wagonjwa wao wanafanyiwa vipimo huko huko mikoani au kwenye hospitali za rufaa za kanda badala ya kusafiri kuja huku Dar es Salaam. Lakini nia nyingine ya huu mradi ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha hizi kliniki za magonjwa ya damu, hemophilia na sickle cell katika hospitali za rufaa za kanda na ikiwezekana hospitali zote za mikoa. Na tumeshaanza kufanya assessment, tumeshatembelea hospitali zote za rufaa za kanda kuweza kuangalia zile needs za kuanzisha clinic na training needs, kuangalia mashine, maabara zao zina mashine aina gani na watahitaji kununuliwa mashine aina gani za kwa ajili ya kusaidia kugundua ya magonjwa ya hemophilia na sickle cell. Lakini pia tumefanya assessment ya kuangalia kama wanahitaji training za namna gani watoa huduma za afya, kwa manesi, madaktari, watu wa maabara na watu wa mazoezi tiba, ili tuweze kuangalia kwa jinsi gani tunaweza kusaidia kwenye hiyo training. Kwa hiyo mradi una aim kuhakikisha kwamba tuna build capacity ya hizo hospitali zetu za kanda za rufaa na za mikoa, kuhakikisha kwamba maabara zinaweza kufanya kazi, zinakuwa na mashine na kuweza kufanya vipimo vya hao wagonjwa waweze kupata matibabu wakiwa kule kule. Lakini kuanzisha kliniki katika hospitali hizo za kanda za rufaa na za mikoa, kliniki za magonjwa ya damu, ili wagonjwa wetu waweze kuwa wanatibiwa kule badala ya kusafiri kuja kufuata huduma Muhimbili. Lakini pia kutrain au kutoa mafunzo maalum ya haya magonjwa ya damu kwa madaktari, manesi, watu wa maabara na watu wa mazoezi tiba, physiotherapy, katika hospitali zote hizo za mikoa na za kanda, kuhakikisha kwamba hizo huduma zinatolewa kule na wao wagonjwa wanahudumiwa ipasavyo wakiwa kule kule huduma. Kwa hiyo ni kusogeza huduma karibu na wananchi kule kule walipo. Lakini pia ikibidi wataalamu wengine wanaohitaji huduma ambayo ni More specialized wanaweza wakapata ofa kwa chini ya huu mradi kwenda kusoma nje ya nchi kupata utaalamu ili wakirudi waweze kufundisha wenzao kutoa huduma za haya magonjwa ya damu. Kwa hiyo tumeuzindua mradi Tanzania na tarehe 2 mwezi wa Disemba tuliuzindua mradi Kenya, kwa sababu Kenya ni partner wetu katika huu mradi. Na tunafanya vitu vinavyofanana tunavyofanya Tanzania na Kenya wanafanya vile vile. Kwa hiyo tunategemea kwamba huu mradi baada ya miaka 3 kumaliza huu mradi tutakuwa na kliniki za damu katika hospitali zote za rufaa za kanda na ikiwezekana za mikoa. Tutakuwa tumefundisha wataalamu wetu wa afya katika hizo hospitali. Tutakuwa tumehakikisha kwamba hizo hospitali zinakuwa na mashine kwa ajili ya kufanya vipimo na waweze kupata huduma za vipimo kule kule waliko, na ikiwezekana kupata dawa za kuhudumia wagonjwa kule kule walipo katika hospitali za mikoa na za kanda. Kwa hiyo ni mradi ambao utakuwa wa miaka 3, lakini tunatumaini kwamba itasaidia sana kuongeza uelewa kwa wataalamu wetu wa afya, kwa wagonjwa wetu, kwa familia zao na kwa jumuiya nzima ya Watanzania waweze kujua na kuelewa huu ugonjwa na kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia wagonjwa hapa kwetu Tanzania. Ningependa pia kushare na nyie challenge ambazo tulikuwa nazo. Nimeshaziongelea kwamba tuna upungufu wa vipimo, tuna upungufu wa wataalamu wa afya wa kutosha, tuna upungufu wa mazao ya damu kwenye hospitali zetu, lakini pia uelewa wa huu ugonjwa ni bado uko chini sana. Kutokana na uelewa kuwa chini, ningependa kushare na nyie baadhi ya cases tulizozipata hapa Muhimbili ambazo zinaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuongeza uelewa na kutrain watu na kuwa na hizi huduma katika taifa letu. Kwa hiyo kesi ya kwanza ni ya mtoto wa miaka 11 ambaye alikuwa ana ugonjwa wa hemofilia na alikuwa anajulikana tayari ana ugonjwa wa hemofilia, na bahati mbaya akiwa shule, kwa sababu uelewa mdogo, akapigwa na mwalimu. Kwa hiyo alipopigwa na mwalimu maeneo ya kwenye bega, akaanza kuvilia damu ndani kwa ndani. Kwa hiyo damu ilivilia kwenye mkono mzima, ukawa umevilia damu. Na bahati mbaya hao wagonjwa wanapovilia damu kwenye nyama, ndani ya nyama kuna mishipa ya damu, lakini pia kuna mishipa ya fahamu. Kwa hiyo zile damu zilivyoganda ndani ya mkono zikakandamiza mshipa wa fahamu unaosaidia ufahamu katika vidole, katika mkono wake wa kushoto. Na kwa sababu alianzia hospitali za huko, uelewa bado ni mdogo, mpaka anakuja kufika kwenye hospitali ya Muhimbili tayari mkono ulikuwa umeshakakamaa na tayari vidole vya mkono wa kushoto vilikuwa vimesha paralyze. Ni kitu ambacho tunaita compartment syndrome. Ni complication mojawapo ya hemophilia. Ni kwamba ina affect mshipa wa fahamu na mtu anapata ulemavu au ana paralyze. Kwa hiyo bahati mbaya huyo mtoto hakuweza tena kuutumia huo mkono, na bahati mbaya zaidi ni kwamba alikuwa anautumia huo mkono wa kushoto kuandika shule. Kwa hiyo tulichofanya ni kumpatia hizo factors, tukampeleka kwa watu wa tiba ya mazoezi, lakini na watu wa occupation therapist wa kumsaidia kumfundisha kuweza kutumia mkono wa kulia kuandika badala ule wa kushoto. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba athari ya kutoelewa huu ugonjwa inakuwa ni kubwa sana kwa mgonjwa na kwa familia yake, kwa sababu anapata ulemavu wa kudumu na hakuna jinsi ya kufanya. Kesi ya pili ni ya mtoto wa miaka 4 ambaye naye pia alikuwa anajulikana na ugonjwa wa hemofilia na ana severe form ya hemofilia, kwamba anavimba tu goti, anavimba tu joints. Kwa hiyo alivimba joint akiwa huko kwao na wakampeleka hospitali. Kwa sababu uelewa mdogo wa huu ugonjwa wa hemofilia, madaktari wakawa wanafikiri ni kwamba hilo goti lina matatizo, labda ni usaha au kuna shida kwenye goti, kitu kinaitwa arthritis au arthropathy. Kwa hiyo daktari akaamua kufanya upasuaji wa goti bila kuuliza, na bahati mbaya uelewa mdogo, na mama hakuweza kumwambia huyo daktari kwamba mtoto ana hemofilia, na hawakuweza kufanya hata vipimo vya awali. Kwa hiyo uelewa, unaweza ukaona uelewa ambavyo bado ni mdogo. Alifanyiwa upasuaji wa hilo goti na kule theater alibleed sana na aliishia kukaa ICU wiki 2 wakihangaika kutafuta damu na nini kuweza kumsaidia. Na bahati nzuri yule mtoto akaweza kupona. Walivyomrefer kwetu tukamchoma, tukampa hizo factors na akaweza kuendelea vizuri. Lakini ni athari ambayo inatokana na uelewa mdogo. Uelewa mwingine pia unaonyesha kwamba uelewa ni mdogo. Kuna program ambazo zinaendelea Tanzania za kufanya circumcision au kufanya kutahiri watoto wa kiume na wanaume ili kuweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo hizo kempu zinafanyika mikoani kila mahali, Bahati mbaya mtoto huyo alifanyiwa bila kufanyiwa vipimo vya awali. Alifanyiwa circumcision, kumbe ana ugonjwa wa hemophilia na alibleed mpaka akaishia kulazwa hospitali na kuongezewa damu kama chupa 4. Na baadaye ndio wakamrefer kuja Muhimbili. Kwa hiyo alipofika Muhimbili tukamfanyia vipimo na kugundua kwamba ana severe hemophilia A. Lakini pia kuna mgonjwa ambaye tunakuwa naye almost kila mwezi, almost kwa mwaka mzima sasa hivi. Ni mtoto wa kike ambaye anaweza akawa na hemophilia au anaweza akawa na von Willebrand. Ni kwamba huyo mtoto wa kike tangia alivyoanza kupata hedhi, kila mwezi anapoingia kwenye siku zake au anapokuwa hedhi ana bleed sana mpaka inapelekea huyu mtoto kupungukiwa damu. Analazwa almost kila mwezi akiwa na damu 2 3. Kwa hiyo kila mwezi atalazwa, ataongezewa damu kwa sababu ana bleed. Challenge tuliyokuwa nayo kwa huyu mtoto ni kwamba tunafikiri kwamba ana ugonjwa wa von Willebrand disease ambao kwa hapa hata hospitali ya taifa ya Muhimbili hatufanyi hivyo vipimo, na bahati mbaya sana vinafanyika kwenye hospitali za private ambapo vinapelekwa nafikiri nje kupimwa, na bahati mbaya sana kwa sababu ya umaskini wa wagonjwa wetu, huyo mgonjwa hana uwezo wa kufanya hicho kipimo kwa sababu ni cha bei kubwa kidogo na kinafanyika private. Hajaweza kufanya hicho kipimo, kwa hiyo hatujaweza kuconfirm hiyo tatizo la von Willebrand, japokuwa na dalili zote za huo ugonjwa. Kwa hiyo umaskini pia ni challenge ambayo inawaaffect wagonjwa wetu, kwamba wengi hawana hata uwezo wa kufanya vipimo na wengi hawana hata uwezo wa kununua dawa ambazo zinahitajika au na shida nyingine kubwa ambayo walikuwa nayo wagonjwa wetu ni kwamba watu wengi hawana bima ya afya ambayo tunafikiri pia ingeweza kumsaidia kufanya baadhi ya vipimo ambavyo vinalipiwa na bima. Kwa hiyo kama mgonjwa ni maskini na hana bima, inakuwa ni ngumu sana kufanya baadhi ya vipimo, especially vile ambavyo hawezi kupata msamaha katika hospitali za public kama Muhimbili, anahitaji kufanya kwenye hospitali za private. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zinatukuta especially kwa wagonjwa wetu kwamba ni maskini na pia hawana bima za afya, lakini pia uelewa uko chini sana kwa wagonjwa, kwa familia zao pamoja na wahudumu wa afya. Kwa hiyo nafikiri kwa wito niliokuwa nao kwa Watanzania ni kwamba huu ugonjwa upo wa hemophilia, na mtu yoyote anayeona dalili au ana historia ya mtu yoyote kutokwa damu kwa wingi isivyo kawaida kwenye familia, ni vizuri akaenda katika hospitali iliyo karibu na yeye akaweza kufanyiwa vipimo kuangalia kama ana shida ya hemophilia, na kama hospitali hiyo haiwezi, watampa rufaa kwenda hospitali ya juu zaidi ili kuweza kufanya hivyo vipimo. Lakini wito wangu pia ni vizuri watu kujitahidi kuwa na bima za afya ili ziweze kuwasaidia pale wanapopata shida kuweza kupata huduma za afya bila changamoto za kuhitaji kuchangishana au kushindwa kufanya vipimo vingine ambavyo vinawezekana. Lakini tunaamini kwamba kwa mradi huu tuliopata wa miaka 3 itasaidia sana kuwaibua wagonjwa wengi ambao bado hatujawafahamu, lakini pia tutasogeza huduma kwa hawa wagonjwa wa hemophilia na sickle cell katika hospitali zetu zote za mikoa, na wataweza kupata zile huduma za awali au huduma zile muhimu zinazohitajika kwa hawa wagonjwa wenye matatizo ya damu, especially wa hemophilia na ugonjwa wa selimundu sickle cell.